Shule ambayo inajengwa hapa katika eneo la Iyumbu na tumeita ni shule ya mfano kwa sababu tunajenga miundombinu yote ya msingi ambayo shule inapaswa kuwa nayo, na shule hii ikikamilika itachukua wanafunzi 1000, wasichana 500 na wavulana 500. Lakini katika shule hii, kwa sababu pia dhamira ya serikali ni kuendeleza masuala ya michezo, maana michezo pia ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo katika shule hii kutakuwa na viwanja vya michezo, mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa volleyball. Kwa hiyo kwa ujumla lengo la serikali, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais, kama mlivyomsikia mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan wakati akiwaapisha makatibu wakuu kwenye sekta ya elimu, alisisitiza tuendelee kujenga miundombinu. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kazi ambayo inafanyika, lakini bado kuna kazi nyingine kubwa ambayo inapaswa kufanyika katika kipindi chake cha uongozi mpaka kufika mwaka 2025. Kwa hiyo nitoe wito kwa kampuni ya Suma JKT kufanya kazi hii kwa bidii zaidi. Kwa mujibu wa mkataba, ujenzi unapaswa kukamilika mwezi wa pili mwaka 2022, lakini niwasihi sana Suma JKT kwa sababu wana vijana na hii kazi wanaifanya kama operation. Hii site na watumishi 1390, waweke mpangilio mzuri wa kazi ili kila jengo liwe na watu ambao wanafanya kazi, kazi iende sambamba, badala ya watu wote kwenda sehemu moja wanatoka wanahamia sehemu nyingine. Na nikiwaomba sana Suma JKT waangalie hata uwezekano wa kukamilisha huu kazi hii kabla ya muda ule, angalau watukabidhi majengo Januari 2022 ili wanafunzi watakao kuwa wanaanza masomo mwaka 2022 waweze kuja kusoma katika shule hii ambayo naamini kama wakizingatia michoro itakuwa ni shule moja ya kuvutia sana. Ina majengo ya kisasa, mabweni ya kisasa, na tumeona hata ukumbi ni ukumbi mkubwa. Kwa hiyo tunapenda sana fedha ambazo serikali imewekeza. Gharama ya kujenga shule hii itakuwa takriban bilioni 17, ni fedha nyingi. Kwa hiyo zikamilike kwa ubora ambao umekusudiwa ili serikali iweze kupata manufaa ambayo imekusudiwa, lakini pia na wananchi waendelee kunufaika kwa kupata elimu bila malipo katika mazingira ambayo ni fanisi na rafiki kwa wanafunzi.
Bweni la wasichana lina ukubwa huo huo wa square mita 1315. Bwalo lina ukubwa wa square mita 2520. Na nyumba za walimu au watendaji ambao watakuwa wafanyakazi wa hii shule, kuna nyumba ambazo zina vyumba viwili lakini ni 2 in 1, kwamba nyumba inakuwa moja lakini imegawanywa katikati. Kila upande una familia moja lakini upande huo na vyumba viwili. Hizo nyumba ziko sita. Kila moja ina ukubwa wa square mita 101. Kwa hiyo ukizidisha mara sita inakuwa na ukubwa wa jumla nyumba zote square mita 606. Lakini kuna nyumba ambazo zina vyumba vitatu. Yaani nyumba moja ni 2 in 1, kwamba imegawanya katikati, ina upande mwingine na upande mwingine. Kila upande una vyumba vitatu. Kwa hiyo kila nyumba zenyewe ziko nne. Kila nyumba ina ukubwa wa square mita 123. Kwa hiyo ukizidisha mara nne unapata ukubwa wa square mita 492. Mheshimiwa Waziri, nyumba nani hii shule itakuwa inachukua idadi ya wanafunzi 1000, kwa maana ya kwamba wavulana 500 na wasichana 500. Kwenye bweni la wavulana ambalo litachukua idadi ya wavulana 500 lina ground floor, first floor na second floor, au kwa lugha nyingine second floor unaweza kusema terrace floor ambayo inaenda kuwezekwa terrace floor. Lakini kwenye first floor kuna vyumba idadi ya 46 na second floor kuna vyumba idadi 46. Ground floor ina vyumba idadi 34, lakini kila chumba kina wanakaa wanafunzi wanne wanne. Lakini pia pale pale kwenye hiyo bweni la wavulana Kuna vyumba vya au sehemu ya kunyoshea nguo, ziko sehemu mbili za kunyoshea nguo. Kuna vyoo vya walemavu idadi viwili kila floor, na kuna chumba cha patron ambao kiko kwenye ground floor. Vile vile kwenye bweni la wasichana linafanana vile vile na bweni la wavulana. Kwa hiyo kilichoainishwa kwenye bweni la wavulana na kile kile kinakuwa kwenye bweni la wasichana. Tukija kwenye jengo kuu, pale jengo kuu kuna kwenye ground floor yenyewe, jengo kuu lina ground floor na first floor ambayo ni kwa lugha nyingine inaitwa terrace floor. Hii kwenye ground floor kuna maabara sita pale. Kuna maabara ya fizikia, maabara ya kemia, maabara ya lugha, maabara ya biolojia, maabara ya jiografia na maabara ya kompyuta. Lakini pia pale pale kwenye ground floor kuna madarasa idadi 25 na kila darasa linabeba wanafunzi 40. Kuna ofisi idadi 12, kuna conference room moja, kuna vyoo vya wanafunzi vinane, vyoo vya walemavu viwili na maktaba ya wanafunzi. Tukienda kwenye bwalo, bwalo lina uwezo wa kuchukua watu 1120, lakini kuna meza za chakula idadi 112, sehemu za kunawia ziko mbili, store mbili, vyoo vya wanafunzi viwili, sehemu ya kupikia moja, sehemu ya kuhifadhia chakula moja na chumba kimoja kwa ajili ya kubadilishia nguo. Kija kwenye nyumba za wafanyakazi ziko idadi 10, zenyewe ni ground floor peke yake. Nyumba idadi 6 zina vyumba viwili viwili, lakini 2 in 1, lakini kila upande una vyumba viwili viwili. Na kuna nyumba zingine idadi 4 ni 2 in 1, moja inakuwa ni sehemu mbili, kila sehemu ina vyumba vitatu. Kwa hiyo ukijumlisha zinakuwa jumla nyumba 10. Pia kuna kazi za nje ambao kuna viwanja vya michezo, kuna futiboli, netiboli, basketball, volleyball, lakini pia kuna uzio, kuna parking ya magari yenye idadi ya wanafunzi ya magari 100, kuna sehemu ya kuchomea takataka incinerator, biogas plant pamoja na tenki la maji. Afande, hiyo ndo orientation ya eneo kwa ujumla jinsi lilivyo.